Nimeona Ruto akiwa pale Kirinyaga na huyu kijana mdogo anaitwa Ndindi Nyoro. Mimi nataka kuaddress Ndindi Nyoro. Sio alikuwa Ndindi Nyoro ama alikuwa Kimani Ichung'wah, alisema ati ya kwamba atuwamwachie Raila Odinga. Mimi nataka niambie Ichung'wah, nimekasirika kipi kubishana na mtu ambaye ako na 88 years. Kipi? Ichung'wah, wewe ni kipi? Narudia, Ichung'wah, wewe ni kipi? Wewe ni kehe kwa lugha yenu. You are kehe. Ichung'wah, nataka niambie Ichung'wah, if you cannot respect Raila Amolo Odinga, I'm going to deal with you one on one. I'm serious, I'm not joking. I'm serious, Ichung'wah.
Unaona kufanya
If you cannot respect Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi kama Nuru Okanga, I'm going to deal with you personally. Hatuwezi kuwa na nchi yenye sisi upinzani hatuwezi ongea. Kimani Ichung'wah hata anatoka juu ya gari anatukumbusha ile maneno Moi alifanya Raila, ati yule jamaa mama yako umbwa wewe. Wewe ni umbwa, kuja unishike. You are a liar. Tuko na uchungu.
Useless.
You are useless, you are stupid. Nonsense.
Good for nothing.
Lazima muheshimu Raila Amolo Odinga.
You are
Kama utadili, kama umeomba Rais Ruto huyo bandia akuachie Raila Odinga, akuachie Kalonzo, akuachie Martha Karua, na mimi Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, niachie hii keheni deal nayo.
Mwambie antilog.
Mimi sikuogopi. Ulisema unaogopa vitu tatu, pia mimi naogopa vitu tatu.
Mwambie.
Naogopa Raila Odinga, naogopa mama yangu, naogopa Mungu. Hiyo government yenu fake hiyo, tunajua mwanaume atakufa siku moja.
Kabisa.
Na mimi najua nitakufa.
Utakufa kama.
Mniue kwa haki. Tutapika mambo ya mafuta. Ruto anasema tu wakati wa Ruto, wakati wa Uhuru mafuta haikuwa. Yaani Ruto, you are very stupid. You are very stupid.
Very stupid.
Yaani unakuja kudanganya Wakenya tukiona.
Santiago bado.
Unasimama kwa media kudanganya Wakenya ati mafuta haikuwa. You are idiot.
Hiyo composition ni 30. Composition ni 30.
Enough is enough. Mimi wanasema nimezaa, naitwa baba, nikikufa leo nitaitwa.
Niko na correction.
Mimi si muuni, niko na watoto watatu.
Mwambie Okanga.
Kwa hivyo hata Ruto ukiniua leo, juu nimekuambia ukweli, watoto wangu watanikumbuka na Kenya itanikumbuka. Juu mimi nasema ukweli, naongea mambo ambayo imenikasirisha sana. Unasimama aje juu ya media kudanganya watu na watu wanakufa njaa, watu wanaumia. Unasema ati mafuta ndio imeanza kuja mingi, unamaanisha nini? Ama hii mvua inanyesha ndio unamaanisha? Mafuta gani uko nayo mingi? Mafuta ya wakati wa Uhuru ilikuwa 159, yako hii unaongea yuko 220. Unatuambia nini? Wewe unatakangu tushike kila wakati Ruto, ama unatakangu tusiwe kila wakati na hii Jacaranda? Ndio ujue tumekasirika na wewe. Badala uongee vitu za maana, unaongea nonsense.
Yes.
You are talking nonsense. If you cannot talk, if you cannot think, Don't talk.
Mangu direct, Mangu.
Before you talk, think twice.
Mangu direct.
Shule ni muhimu.
Tuko na mahasira.
Unajua atakuwa perfect.
Mimi kama Nuru Okanga, kusema ukweli, Ruto anafanyia nchi yetu vibaya sana.
Nuru Okanga ako fiti bana.
Tusi yeye kangaroo.
Tunaona vitu yenye hatujaiona.
Wasituibie mtihani.
Ati Ruto amekaa State House anapigia mtu simu Kisii ili tujue amesaidia huko. Hiyo ni nonsense. Hatujaiona president mwenye afikirii hata drum ya maji nafikiria. Ikitoboka maji na mwagika, isipotoboka maji nakaa hapo ndani. Sijui Ruto ametoboka akili ama ametoboka nini? Ruto umetoboka nini? Tuambie ni nini umetoboka, tuweke kiraka.
Kwa sasa amepata.
Bwana, hizi vitu zitapata injury hapa.
Mshike, mshike, mshike bro.
Ni nini Ruto umetoboka, tuweke kiraka. Tuko na hasira kila wakati, kila wakati, kila wakati. Hauongei vitu zenye zinatusaidia. Mnaongea vitu gani Ruto? Ni nini umetoboka wa kuwekea kiraka? Nitapika nikimalizia, kwa sababu nikienda sana naweza lala ndani.
Wewe ni mtoto wa shule, wewe si Wewe ni mtoto wa shule.
Wewe ni mtoto wa shule.
Wewe ni kwanza. Student cannot be arrested.
Mr. Speaker, tukiongea hapa maneno watu wanaweka jokes. Mambo ambayo tunaongea hapa tuna address Kenya, ile maisha watu wanapitia. Watoto wetu sasa hivi watakaa nje kwa sababu Ruto ameleta sherehe nyingine yenye hatujui watoto wetu watasoma namna gani. Na mimi nataka nishukuru huyu Mkisii ambaye ametoka hapa, amekuwa very wise, amekataa. Hata baba yako kama ni mwizi unamkataa. Ruto ile ujanja ametutumia. Na mimi nataka niambie Mr. Speaker na niambie Kenya mzima, maisha saa hii inasumbua watu. Itakuwa inafika 2025 Ruto atarudisha vitu chini ili asema ameng'ang'ana, ametengeneza uchumi, ili Wakenya waanze kumuimba. Mambo ya ID, mambo ya ID, ati wewe ununua ID na wewe ni Mkenya, umezaliwa Kenya, na Wakongo wanakaa hapa wanakula mzuri, wengine wanapatiwa ID.
Wako. Wako. Okanga usikuje hapo.
Ati mimi Nuru Okanga niende ninunue ID 2000.
Ama
Hii Kenya ni Kenya gani?
ya Ruto.
Hata kama wewe kweli unakuja hapa kuimba Ruto, wewe ni mtu uko na akili mzuri, umeharibika akili ama umekuliwa na umbwa nyuma huko na kisonono.
Hey, leo ulali kwa nyumba.
Mr. Speaker, hii bunge ya Jacaranda ama mimi Nuru Okanga, mimi ile kitu nimeapa na nitaendelea kuapa, nitasimama upinzani mpaka dakika ya mwisho.
Mwambie. Okanga mwambie. MCA. Wewe ni MCA.
Kukaa upinzani si makosa, kusupport upinzani si makosa. Mimi nataka niambie Ruto na timu yake, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, na kuonya, don't repeat again, don't repeat again.
Tusi yeye. Hey. Hey. Umesahau Gachagua?
Usirepeat kutumia maneno ya kejeli kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Come up again.
Wewe ni mtoto mdogo, hata hujui kujipanguza kama umeenda kwa choo. Wewe ni mtoto mdogo sana. Heshimu Raila Odinga.
Tumia lugha safi. Okanga tumia lugha safi.
Siwezi tumia lugha safi juu watu wanatumianga lugha mbaya.
Tusi yeye basi.
Hawajui kujipanguza.
Hao ndio wanaanza matusi. Wakati Cosmo Choy alitusi mama ya Uhuru Kenyatta, alishikwa. Alimtusi matusi mbaya sana. Cosmo Choy sasa amekuja hapa akasalimiana na Ruto.
Eh.
Si ndiye alianzisha matusi. Mr. Speaker, nikimalizia nataka kwanza niambie, unajua mimi kama kitu ni mbaya nasemanga. Nataka niambie kuna kanisa ingine ika hapa. Nataka niambie Manyuru, ambie washirika wako wakuwe na adabu.
Kabisa.
Manyuru, ambia washirika wako wakuwe na adabu. Na hii kufikie. Natoka town ati mshirika wa Manyuru ako na kagari kamechapa, amefunga barabara. Anaambia driver wa matatu hata hauna gari. Na kagari kake kamechapa kanakunya moshi. Ubiria washirika wako wakuwe na adabu. Kama hawawezi kuwa na adabu na wanakuja kukuletea sadaka, tunaenda kudeal nao one on one. Hata wajinga wengine waka hapa wanakaa na koti moja kama ngozi ya ng'ombe. Na mimi nataka niseme Mr. Speaker, Tafadhali
Wanafunzi wamepita mtihani.
nikimalizia, nataka kwanza nishukuru,
Oda, oda.
nataka nishukuru,
Unaenda Nyalenda High School.
nataka nishukuru, nataka nishukuru Mheshimiwa Wajackoyah, Eugene Wamalwa, Babu Owino, Makarena, wale ambao walifanya nikafanikisha kufanya mtihani yangu ya KCPE
Kama umesahau mimi.
na Kimbikimbi na Kennedy Songa Songa.
Basi hapo.
Nataka kushukuru watu wa bunge ya Jacaranda, mliniwishi success na mimi nikajua ya kwamba venye ndugu zangu wako nyuma ninaenda kupita.
Nilikuwish success. Utaenda kusimama, utapita. Utaenda Lenana Okanga.
Kwa hivyo mimi nataka niseme namna hii, nataka niseme namna hii, hiyo mtihani yangu, hiyo pepa yangu isikutane na mtu wa UDA, kwa sababu mimi najielewa na mimi niko very wise, najua hiyo kitu nitapass.
Hey. Hey. Baba. Kabisa. Kabisa.
Sasa mtu akikuuliza ati Orengo anatoka kaunti gani, wewe ni mjinga, unaanguka eh?
Okay. Nilikusema hiyo. Eh, nilisema.
Tuuliza
Nilisema.
Wasituibie.
Twende, twende.
Msiniibie.
Hao watu wa UDA wasituibie.
Mr. Speaker, nikimalizia ati insha, mambo ya
Hey. Hey. Hey.
insha, wanauliza ati mwalimu alikuja kwa shule kama amefurahi.
Hey. Hey. Hebu sikia.
Wanafunzi walitaka kujua kwa nini amefurahi.
Okanga nilisema.
Wewe unashindwa hiyo.
Akompo.
Kwa hivyo no competition. Kwa hivyo mwalimu, hiyo naenda kupita na msikuwe na wasiwasi, kwa sababu najielewa, kwa sababu nilikuwa mwerevu
Hey. Hey.
Ati alikuja kama amefurahi.
na Mungu ni mkubwa.
Hesabu.
Sasa wakauliza mbona amefurahia.
Order, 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 member. Order, order.